Kikao cha Baraza la Mataifa 15 linalokabili suala la umiliki wa silaha ndogondogo kilifanyika Nairobi hii leo, Kenya ikiwa ndiyo mwenyekiti wake kwa sasa. Hapa uteuzi wa kiongozi mpya wa kamati kuu ukafanyika. Kwa mujibu wa baraza hilo, ulanguzi wa silaha ndogondogo unatumika kuchochea mizozo, vita na ukosefu wa amani barani Afrika, na hivyo basi kuzuia maendeleo katika mataifa mengi.
One of the reasons, among others, why our participation and contribution in impacting the world in the first four is the problem of conflict, violence, and instability, whose main fuel is small arms and light weapons.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki anasema bara la Afrika limebarikiwa na rasilimali, idadi kubwa ya vijana na mchanga wenye rutuba ambavyo vinafaa kuleta mageuzi ya kiviwanda.
A combination of critical natural resources, a young population, and arable land only requires one item to catalyze Africa's movement to the next frontier. And that catalyst is peace and stability.
Hata hivyo, mataifa mengi yanakabiliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kutokana na silaha hizi kupatikana kwa urahisi katika mikono ya magenge yasiyofaa.
We in this part of the world have a challenge to find ways of comprehensively and permanently eradicating illicit trafficking in small arms and light weapons, minus the instability that small arms and light weapons are causing in our region. Africa is the next frontier for the civilization of the world.
Jean Pierre Bentiji ameteuliwa kama katibu mpya wa baraza la recsa, akichukua hatamu za uongozi kutoka kwa Luteni Jenerali Barledin Abdelgadir.
Okay, thank you very much. This is the flag of the 15 member states that you are handing over to the incoming.
Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.
Okay, thank you, thank you. Let's clap for him.